Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie tu mkono wako tafadhali, kitu kingine utaninyima, lakini nisaidie tu mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama uko na plate, inua mkono wako, sema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ningetangulia kushukuru Mungu kwa kutupatia nafasi kukaa kwenye boma hili, hata kama sisi wenyewe hatungetaka yawe jinsi yalivyo. Mluya kusika msichana wake kwa boma si vizuri, lakini yako vile yako tumekubali. Si watu wa Mungu tuseme amen. Nimekuja tushiriki neno la Mungu kwa ufupi. Mimi nahubiri na huduma hii ya PEFA. Asante mandugu zangu kutoka Vihiga. Mimi natoka Bungoma na ninafurahia kanisa hili la PEFA for the networking tunafanya purposely. Nimekuja tu tuhubiri Injili na Bwana atatuwezesha na Bwana atatuinua. Si watu wa Mungu tuseme amen. Hii pande ingine sijajua. Oh, ninaelewa. Hebu nione kule nyuma jameni, kama kuna mtu ako kule aseme amen. Hapo hapo inaweza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Oh, tuko kumbe pia wote. Nashukuru Mungu, unipatie muda mchache sana, sababu muda ulienda. Reverend ameniambia Vihiga inganikuanga saa hii wamezika, na sisi inakuanga saa hii kila mtu amefika nyumbani. So niruhusu nihubiri jinsi ilivyo, na Bwana atatuwezesha na Bwana atatuinua. Nitasoma mstari mmoja peke yake sababu ya wakati. Nikishamaliza nitakuwa naondoka sababu ya neno la siku ya leo, na Bwana atatukuza na Bwana atatuinua. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na achikane mwenyewe, achitwike msalaba wake na anifuate. Si watu wa Mungu tuseme amen. Nataka nirudie tena. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata achikane mwenyewe, achitwike msalaba wake na anifuate. Si watu wa Mungu tuseme amen. Nisaidie mniwekee hii, nadhani imenipatia nakala, na Bwana atatusaidia na Bwana atatuinua. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sijapata amen mzuri sababu najua kuna watu hawajasadiki kwamba Yesu ndiye Bwana, lakini nimekuja kutangaza kwamba Yesu ndiye Bwana. Si watu wa Mungu tuseme amen. Maandiko inasema katika Mathayo 16:24, Matthew 16 verse number 24. Haisemi kitu kingine, lakini anasema kwa wakati huo, kwa wakati huo. Kuna nyakati tofauti tofauti ambazo tunakutana nazo. Kuna wakati wa raha, tunaona watu tayari wananyorosha chakula, ni wakati wa kukula. Unaona vile wako sawa? Oh, kumbe hizi ni uniform za kukula. Okay, sawa. Tunaona vile wako sawa. Kuna wakati wa kukula, kuna wakati wa njaa, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kuzungumza na kuna wakati wa kunyamaza. Si watu wa Mungu tuseme amen. Lakini Yesu anasimama mahali na anasema kwa wakati huu, kama kuna mtu anataka anifuate. Sasa nikajiuliza, Bible scholars wanga wanajiuliza nini kilikuwa kinafanyika? What was the setting until anasema kwa wakati huu. Hii ndio wakati ambao kulikuwa na misukumano, na Yesu akasema niko naenda Yerusalemu na huenda wanaenda kuniua. Sasa nitafanya namna gani? Petero akachomoka akasema, sikia, tutatumia nguvu zetu, tutahakikisha tumewakata, hata kama watakukuza tutawamaliza. Yesu akainuka akasema, sikia Petero, wewe shetani, toka mbele yangu, sababu nataka kuzuia kile ambacho Mungu amekusudia. So kwa ile wakati wa kusukumana, kwamba tutumie upanga, kwamba tutumie ngumi, kwamba tutumie nguvu, Yesu akawaambia tulia, tusitumie nguvu, wacha mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatendeke. Si watu wa Mungu tuseme amen. Kuna wakati ambao tunataka tutumie nguvu, lakini Mungu anakwambia kwa wakati huo kila mtu achukue msalaba wake mwenyewe, alafu ajitwike na anifuate. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Kule kwa wakati, sijajua uko na wakati gani. Kuna watu wanapitia wakati tofauti tofauti. Kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kuwa chini, mtu asikuone vile umekaa. Kuna wakati ulifurahisha, kuna wakati uliinuliwa.
Nilikuwa nasahau, kuna mzee amesema hapa aliretire. Alikuwa mhubiri na akaretire. Ako wapi? Nilikuwa nimebeba sadaka yake nimpatie. God had spoken to me about mzee mwenye ameretire. Kuja tafadhali mzee, katika jina la Yesu Kristo. Icha mwisina le Nyasaye. Tuko nende shilingi 20 ano nenyakhwa oche okendelekho mwisina le Nyasaye. Ubarikiwe sana. Bona, bona.
Kulikuwa na wakati mzee huyu alikuwa ni mtu wa nguvu. Kulikuwa na wakati angehubiri moto ungeshuka.
Wacha siku hizi wachungaji wanasema naona moto, moto kwa kona. Hata hakuna moto, hata moshi peke yake hakuna.
Kuna wakati,
Si watu wa Mungu tuseme amen. Mzee, enda kaa chini, pumzika katika jina la Yesu na unipatie nguvu za kuhubiri injili katika jina la Yesu Kristo. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Kuna wakati usione nyanya yako vile amekaa hivyo ukadhania alikuwa hivyo. Kuna siku moja kalipokuwa kakitembea, shosho kalipokuwa kakitembea kasichana, watu walikuwa wanachukua
Kitembea wanachukua wakiangalia nyuma kidogo kidogo,
sababu alikuwa ni mama analipa. Kulikuwa na wakati,
Si watu wa Mungu tuseme amen. Niruhusu ujumbe wangu ni kwa ufupi. Nanena juu ya msalaba.
Yesu akasema, kama unataka uwe mfuasi wangu, unifuate,
chukua msalaba wako alafu unifuate. By that time Yesu alikuwa hajakufa. Wacha tuulizane kanisa vizuri. Yesu alikuwa amewekwa msalabani? Hizo masiku kulikuwa na msalaba?
Hapana. Lakini anasema nenda ukachukue msalaba wako alafu ukanifuate. My first question ninajiuliza, msalaba ni nini
hapa duniani? Ulizako mtu mwambie, muulize, yani hii msalaba ni gani? Hujamuuliza vizuri, muulize msalaba ni gani. Ile sijajua kiwanga vizuri, ningeiframe vizuri sana.
Msalaba hii ni gani?
Watu wa Mungu tuseme amen. Mpaka nasikia kuna dini inaitwa msalaba, iko sawa? Mpaka niko na mtu mwingine hapa ako na msalaba kwa shingo, iko pale. Sijui Yesu alikuwa anasema tuende tuchukue hiyo tuweke kwa shingo, sijui.
Kuna ingine watu wametengeneza
hapa, naona tunaenda kusika na sijaona msalaba, na inatakana ikuwe na msalaba.
Huenda hiyo ndio inatakana tuchukue tubebe Nimekutana na watu siku za Pasaka wanatembea na msalaba, wanafika mahali wanapiga magoti, wameinua hiyo msalaba.
tukitembea.
Sijui hiyo ndio msalaba Yesu alisema nenda ukachukue, lakini niruhusu leo nilete msalaba katika jina la Yesu. Haleluya! Yesu akasema niko, enda uchukue msalaba wako.
Usichukue msalaba wa Yesu. Kuna wengine wamechukua msalaba na iko tayari Yesu ako pale. Sasa hiyo ni ya Yesu.
Nataka uchukue yako. Kuna watu wamevaa misalaba mizuri sana, lakini ukiangalia pale
kuna Yesu ako pale, wamewekwa. Sasa hiyo sio yako.
Maandiko in Matthew 16:25 nasema chukua msalaba wako na unifuate.
Si watu wa Mungu tuseme amen. Leo ninazungumza juu ya msalaba. Historically, msalaba iliundwa na nani? Mungu ndiye aliunda msalaba. Msalaba iliundwa na nani?
Watu tuseme, nani aliunda msalaba? Ilitoka mbinguni? Msalaba ilitoka mbinguni? Tuulizane jameni,
kuna dini zingine hazina msalaba, hizo ndizo ziko na shida. Lakini I'm very sure the gospel we are preaching is all about the cross. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Msalaba haikuundwa na Mungu, iliundwa na mwanadamu. Akachukua misumari, akakata mbao, akapima urefu wa Yesu, akapima mikono yake, wakatengeneza msalaba na wakasema hii ndio tunaenda kumtundika
juu yake. Si watu wa Mungu tuseme amen.
So leo nimekuja kutangaza
kwenye boma hili, kila mtu ako na msalaba.
Everybody has the cross. Whether unajua, whether haujui, leo nimekuja kutangazia kila mtu ako na msalaba wake. Na Yesu leo anatuambia katika mstari wa 24 kwamba chukua ule msalaba
alafu mfuate.
Uanze kumtembeza. Ningependa kupeleka kwa darasa fupi, ujiulize, nani ndiye msalaba wako? Nani huyu nitakana uchote na utembee na yeye uende kwa Yesu? Kuna mtu ako hapa, ako na bibi yake. Ulioa bibi yako, mlikuwa mnaongea vizuri, ulikuwa ukimflash mpaka lazima akupigie, ulikuwa ukiwa na njaa lazima akupatie chakula, ilikuwa akitoka mganda lazima akwambie pesa zenye nilipewa mganda ndio hizi. Lakini leo hii maneno imebadilika, maneno imegeuka, maneno imebadilika. Haleluya! Tuko na misalaba. Mzee uko hapa, I want to assure you, nyumba yako, unapoingia kwa nyumba yako umekaa hivi, hiyo nyumba ndiyo msalaba. Upende usipende, msalaba huwa haitoki mahali pengine. Hatuendi Israeli tulete misalaba, hatuendi Yugoslavia tulete misalaba. Msalaba unakuanga pale. Ukienda kwenye blanketi, msalaba pia inaenda kwa blanketi. Ukianza kujifunika, unafunika na msalaba yako. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Ungekuwa karibu na hiyo msalaba ungeiuliza, wewe utaniua ama utanipeleka wapi? Hii msalaba hii. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Wanaume tunanyorosha vitu kwa sahani. Naambianga watu chungana sana kugombanisha bibi yako. Bibi anayekupikia mpatie heshima. Hata kama mmekosana, mpatie heshima. Wapendwa, patia yeye heshima vizuri. Unakombanisha yeye, unamwambia vile ni mjinga, unamwambia vile ni mkumbafu, na wewe huwa huendi jikoni. Atakapokuwa anakata nyama, atachukua amalize, atachukua nyama yake aweke chini, aikalie, aseme hii umbwa hii umbwa, umbwa kabisa, chinga kabisa. Haleluya!
Ambia mtu chunga.
Ah, hujasema vizuri, ambia mtu chunga. Wapendwa, tuko na misalaba tumebeba.
Wewe ukitoka huko uko na njaa, unatoka kupika matofali,
Wameweka hapo ugali, kuangalia vizuri kwa sukuma iko vipande mbili, haujui ilipitia Au haleluya!
process gani?
Wewe ndio huyo unakata ugali
Na amesimama kwa dirisha anasema, angalia umbwa chinga katakataka. Unachukua kitambulisho, unaweka kwa mdomo,
kula. Hiyo ni ujinga yako. Wewe unaendelea kunyorosha. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Sema msalaba.
Sema msalaba. Msalaba haitoki mbali,
iko karibu na wewe,
inatembea na wewe. Mama ilikuwanga kitambo ukikohoa
anakimbia mbio, anakuja sema mzee, sema. Siku hizi amegeuka,
siku hizi ana shida. Ukikuwa huko umechoka, unamwambia nisaidie maji, na pia yeye anakuambia hata pia mimi natafuta wa kunisaidia. Yaani yeye pia amechoka.
Si watu wa Mungu tuseme amen. Sema huo ni msalaba. Si watu wa Mungu tuseme amen. Shida ya wanaume wa Luhya, pia mimi nikiwa Mluhya, Wekesa Wasifuna kutoka Bungoma. Shida ya Waluhya,
hata umpikie ugali kiasi gani, hata upembeleze kiasi gani, hata akitoka huko utoe koti yake
uweke kwa kitu, muulize baba, waitini baba anaita baby, unasema
Hata upembeleze. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Unashtukia tu siku moja wanasema wageni wako kwa geti, wanakuita.
Ati nini? Kuna wageni kwa geti na wako na mtoto mdogo amekuja naye kwa geti. Kwenda kuuliza wageni karibuni, ati sisi hatuingii, tunataka baba wako. Shida ni nini?
Hapana, huyu mtoto anatusumbua, anataka jina.
Haleluya! Wanaume wa Luhya, si watu waseme amen.
Si watu wa Mungu tuseme amen.
Wanaume wa Luhya, utapenda yeye, utatoa viatu, soksi zake ndio unamvalisha ye mwenyewe, anatoa toa soksi, anatupa, anatupa. Akitaka kuondoka anasema soksi ya blue ilikuwa. Sasa mimi ndio nilitupa soksi, lakini umtafutie soksi umpatie.
Akifaa akienda akumbuki yule aliyemtengeneza.
Hakumbuki nyumbani. Ukimwomba shilingi 200 alichiliwa, uchumi ni mbaya. Lakini akifika huko kwa kutafuta majina huko, anasemanga chukua zenye ziko kwa mfuko, uniachie nauli. Si watu wa Mungu tuseme amen. Nilikuja kuambia msalaba sio kitu kingine. Chukua msalaba, beba, weka kwa mabega, fuata Yesu. Si watu wa Mungu tuseme amen.
Wazee wakubwa, niko na swali hapa moja rahisi. Wazee,
umezaa mtoto wako anafanya kazi Nairobi, ni kijana
amebarikiwa kazi, anafanya Equity.
Siku moja mganda yako wakakukasia, wanataka pesa
extra, ukachukua simu yako ukaenda ukajificha, hutaki mama asikie. Ukapiga simu, Wabwire, nisaidie kwa shilingi 200, nataka nitumieko kidogo.
Alafu akakwambia baba, nitakujibu baadaye. Ukakaa siku ya kwanza
hauoni jibu.
Siku ya pili unashtukia mama ndiye anatoka jikoni, na ukipiga simu mama hakukuwa. Ulipofika simu ulidelete namba, haukushughulika, hautaki mama ajue. From nowhere unashtukia mama anaingia na kibakuli,
atulipigia Wabwire, unataka pesa, unataka kufanyia nini? Sasa mimi nauliza
Waluhya wenzetu, nauliza wazee, hiyo pesa utachukua? Mtoto tena atakutumia? Yaani huyu mtoto ni wa mama ama ni wa baba? Baba akipiga simu lazima kijana apigie mama yake amuulize, huyu baba anataka pesa ya kufanya nini? Ndio mama aweke muhuri, akuja akuulize, wewe mzee unataka pesa ya nini? Usiposema vizuri hawatumi. Mimi nauliza huyu mtoto ni wa nani? Huyu mtoto ako Nairobi anaitwa Wabwire, ni wa nani? Watu wa Mungu tuseme amen.
Rudisha useme msalaba.
Sema msalaba. Zungumza msalaba.
Watu wa Mungu tuseme amen.
Wapendwa, tumekaa katika jamii, tuna matatizo, tuko na shida. Mwanaume akikuja kuchukua kutoka kwenu,
watu wengine tulifanyanga harusi mchana mchana,
chochote chenye wanauliza hapo nje, leta faini ya sangazi,
anatoa anapatiana.
Leta sijui nini, anatoa anapatiana. Leta ng'ombe ya shangazi, Kila kitu ndio.
anatoa anapatiana.
Ukifika kanisani utampenda mwanamke huyu, ndio. Utamstahi, ndio. Katika wakati wa shida, ndio. Akiwa mgonjwa, ndio.
Mama gonjeka siku moja,
gonjeka siku moja, anaanza kusema kwa hiyo hospitali, unajua hawataki wanaume walale ndani, mimi itabidi nitalala nyumbani, nitakuletea dada yangu. Haleluya!
Huko kwetu tunasemanga vindu vichenjanga,
vindu vichenjanga. Siku moja hata wewe utaenda kule kwa hospitali, huyu mama atakufanyia maneno na maneno na majambos. Haleluya!
Si mtu aseme msalaba. Hujasema vizuri. Si mtu aseme msalaba.
Msalaba uliundwa na mwanadamu. Kile kitakachokumaliza kinatoka kwa wanadamu. Kuna watu unakaa na wao, wivu imejaa ndani mwao, hauwezi kununua nguo, hauwezi kutembea kwa kitu chochote, hautapita na mkate kula escort. Wataanza kuuliza mbuzi za nani zinakaa zinapotea, hawa ndio wezi, sababu wanajua hautawahi barikiwa ununue mkate. Leo nimekuja kuambia wanaokupimia muda wajipimie wenyewe, wanaokufanyia wajifanyie wenyewe. Haleluya! Nilitoka kwetu, I feel like talking Kibukusu ndio watu wanisikie vizuri. Nimetoka kwetu, nimeacha mama, nimeacha kila kitu, nimekuja kuishi na wewe, unaitwa mama. Wewe ndio mama yangu mkwe, lakini mchucho unanipitishia mama, taabu unayonipitishia kweli, ninaona wewe ndio msalaba. Si watu wa Mungu tuseme amen. Na siku moja sinifukuzeko tu hakuku ni kule. Nikianza kufuata kuku, mama amesimama. Kuku unaua ya nini?
Kana wakuulize ruhusa ya kushika kuku ya kijana wake. Alafu kijana akitoka kwa geti, first house aende kwa mama aripoti, na atakaa mpaka saa 3 ya usiku. Na ukiuliza ni makosa, watakutuma kwenu fees, utaenda ulete karo ya shule. Leo katika jina la Yesu ninaombea huyo mama apimiaye msichana wake mahewa, si kwamba leo umwachilie katika jina la Yesu. Siku hizi tumebarikiwa, ukizaa kijana umezaa mvulana. Kile unachofanyia mtoto wa mtu kwa boma lako, hata wako pia akioleka watamtendea hivyo hivyo. Hata wasichana wengine wakipiga makofi, wasichana wengine ni ile tu mnipatie ruhusa ya kuwarudisha kwao. Iko msichana anaweza kuja kwa boma, hata anaitaka mama yake ni majiwe yenye iko hapa, inatakana tuzike mama yake mkwe. Akiona mama anaona shetani, akiona mama anaona umbwa, ndio hiyo takataka. Si watu wa Mungu tuseme amen. Yesu alisema chukua msalaba. Mimi sitaki kujua, hata kama ni ndugu yangu anavuta bangi, nitajaribu kukaa na yeye pamoja. Kuna ndugu yangu mdogo amewahi ninyorosha mbio, nilimalizia polisi, na ni kijana mwenye ananifuata wa bangi, iliishia polisi. Na sishtuki sababu najua hii ndiyo misalaba Mungu aliniwekea kwenye boma hii. Hata mama yako mkwe akisumbua, funika kinywa chako, enda kwa nyumba yako, kaa utulie, muombee anayokufanyia. Naona kesho wakifanyia msichana wake katika jina la Yesu Kristo. Si watu wa Mungu tuseme amen. Si watu wa Mungu tuseme amen. Nyinyi mnaoroga, rogeni kabisa, lakini mnajua kwamba mko mnajiroka nyinyi wenyewe. Msalaba wangu nikipewa nitashikilia, sitaiachilia. Unadhania ni ndoa gani iko mzuri? Nitajie ndoa gani? Hata ukianzia kwa first lady wa nchi hii, muulize story ni gani, atakwambia hey, hii ni misalaba ya Yerusalemu. Kweli kupepana na huyu mwanaume, nimejaribu, nimeomba kwa barabara, nimefunga, ninaishi kwa orofa, natembelea kwa ndege, lakini bado ni msalaba. Si watu wa Mungu tuseme amen. Penda huyu mzee wako jinsi alivyo, penda huyu mama yako jinsi alivyo, penda huyu mchungaji wako jinsi alivyo. Watu wako hapa na shida kidogo, akienda kanisani wanamwambia mama, usivae kanguo kadogo, ati nimetoka, acha niende ACK. Akifika ACK kidogo, mpaka nyumba kidogo kidogo kidogo, hata nimeenda, acha niende mahali pengine. Kila siku. Si watu wa Mungu tuseme amen. Na akifika kwa kanisa anasemanga, nipatieko muda jameni, nipatieko, niko na ushuhuda kidogo, nilikuwa nimepotelea huko na nimeona hapa Roho wa Mungu anatembea, na huko nilikuanga mama kanisa. Vita tayari ashatangaza, yeye anataka kiti ya nini? Ya mama kanisa. Si watu wa Mungu tuseme amen. Hilo kanisa lako kaa ndani, tulia katika ile kanisa lako. Hata vile tumekaa hivi, iko mtu anatafuta bibi ya mtu na ana aibu, ameniangalia, amekasa tu kwa simu, ndio huyo una message, dada usiende bila kuniona, na uko na bibi yako. Shetani afanye nini? Ashindwe. Si watu wa Mungu tuseme amen. Amen haitoshi, tuseme amen. Tulia, love your people, penda watu wenu usiku na mchana katika jina la Yesu Kristo. Si watu wa Mungu tuseme amen. Huyo mzee wako ndio msalaba. Kama tutakuwa na wewe kaburini na hatakuwa ameshindwa kubeba msalaba. Kama tutakuwa na yeye paradiso na hakusukuma wewe mpaka mwisho, alishindwa kubeba msalaba. Watu wa Mungu tuseme amen. Wangu hata apate ukimwi, nisikie amepata ukimwi, baada ataitwa wangu. Nitatembea na yeye usiku na mchana. Sababu gani? Niliapa na nikasema huu ni msalaba, lazima nifanye nini? Nibebe. Watu wameshindwa kubeba misalaba,
Wanapenda kubeba mizigo ya watu wengine. Umejikaza uko hapo nalipa fees ya mtu mtoto mwenye sio wako.
Sio kwamba unataka wako wamekaa chini, hawasomi, lakini wewe umekaza, unatuma pesa mahali penye haujulikani.
Si watu wa Mungu tuseme amen.
Na huko unatuma mpaka uweke na pesa za kutoa,
Lakini bibi yako ako pale analia mashakani.
Leo nimetuma nikuambie,
beba msalaba yako katika jina la Yesu.
Nibebe msalaba yangu katika jina la Yesu. Ubebe msalaba yako katika jina la Yesu. Ubebe mzigo yako katika jina la Yesu.
Hata huna aibu, unakula kwa hoteli na nyumbani wamelala njaa. Hauna aibu. Alafu unakuja kanisani unasema haleluya, ati Yesu asifiwe, Mungu asifiwe.
Ndugu, beba msalaba
katika jina la Yesu. Na Bwana atakugusa, na Bwana atakuinua. Bibi yako alibaki class 8. Lakini sasa hivi umejikaza unalipa college fee ya bibi mwenye hatujui.
Hata hujazaa na yeye mtu. Na umejikaza pesa yako unatuma, unatuma, unatuma. You are wasting your time. Leo ninakutangazia, beba msalaba yako katika jina la Yesu.
Si watu wa Mungu tuseme amen. Namalizia ujumbe wangu kwa kusema hivi.
Kila mtu kwa Biblia alikuwa anapewa msalaba ya kubeba. Hata kama utaitwa uambiwe njoo,
ulikuwa unapewa. Acha nichague mtu mmoja aitwaye Ibrahimu. Baba ninayeheshimu aliitwa kwa sauti na akaambiwa, Ibrahimu,
kuja, nataka nikutume mahali ambako hakujulikani ni wapi. Ibrahimu akaitika akasema, Baba, niko hapa. Akachukua mbwa wake aitwaye Lutu, wakaanza kutembea na yeye. Akachukua bibi yake aitwaye Sara, wakaanza kutembea na yeye. Hata kama unaitwa na Mungu, kila usiku na mchana
uko na msalaba yako umebeba.
Kila siku umebeba.
Unajua Ibrahimu akihama, alihama akiwa na nini? Utasa ilikuwa inamwandama.
Alikuwa hana bibi, hana mtoto, hajabarikiwa. Miaka 50, miaka 60, kufika 70, Ibrahimu hana mtoto.
Waluya wetu hawa, wamama na wahurumianga,
itakana muombewe kwanza ndio muondoke muende.
Si watu wa Mungu tuseme amen.
Ukienda kwa ndoa hata miezi 2 kabla hujashika mimba,
wewe umeanza kuambia shika virako vyako ufanye nini? Chukua virako vyako uanze kufanya nini?
Wewe. Lakini Ibrahimu aliamini na akasema hata kama maneno yameenda mrama, mimi nitaendelea kubaki mwaminifu kwa huyu mwanamke.
Si watu wa Mungu tuseme amen.
Ninakushukuru ewe baba ambaye umebaki mwaminifu katika ile ndoa, hata kama hailipi mzuri ama hata kama haiendelei vizuri, ninakutangazia baraka. Bwana akuinue kwa kubeba hiyo mizigo.
Si Jehova aseme, watu waseme amen. Unajua shida ilikuwa nini? Ni mama mmoja aitwaye Sara ndiye alituletea shida. Ibrahimu alikuwa ameshika imani, na Sara mwenyewe anakuja anasema, mzee wangu, chukua maid tutafute mtoto. Sasa mama akikupatia kitu unakataa? Watu ndio nauliza. Mama akikupatia kitu unakataa? Unachukua.
Lakini Ibrahimu alibaki mwaminifu, alipigana na vita. Wachungaji, mnisaidie kuomba siku ya leo.
Ni msalaba gani umebeba kwa boma lako?
Ninaona matatizo gani unabeba kwa boma lako? Bwana anasema hivi, shikilia. Mengi ni mateso ya mwenye haki, na Mungu humkomboa na yote, atakuondolea. Hata niwe na mateso kiasi gani, Jehova, ninajua huu msalaba unanielekeza niwe na imani, ili Jehova nisimame
na nitangaze injili ya Jehova, na Bwana atakukuza na Bwana atakuinua. Sijui ni magonjwa inayokutesa,
sijajua ni matatizo ya kukosa amani, sijui ni watu kukuruka, sijui ni mzee amekutoroka, sijui ni bibi amekutoroka. Ninakuombea leo hii,
shika msalaba wako, lile uliloliahidi utalitenda, hakikisha umefanya katika jina la Yesu Kristo, na Bwana atakutendea na Bwana atakuinua katika jina la Yesu Kristo. Si watu wa Mungu tuseme amen. Sauti kubwa, si watu tuseme amen.
Sauti ya mwisho, si watu tuseme amen.
Tusameane na Jehova Mungu wetu anaenda kutenda yaliyo makuu. Bwana anayetutendea na Bwana anayetuguza na kutulisha na kutuongoza. Sara, uende salama.
Ninajua mliyetembea na yeye usiku na mchana
alikuwepa sababu unaangamia.
Ninaomba beba msalaba, tumalize salama.
Naye aliyebaki yeye abebe iliyobaki. Jehova atamguza na Jehova atamuinua. Nataka niombe na mtu anayesema nataka nibebe msalaba. Msalaba wa Yesu lazima tuubebe. Beba ule Ukristo. Najua umekuwa ni ngumu, lakini tembea na ule Ukristo. Watu wanaamua kupika pombe ndio wasurvive. Wewe amini Kristo, he will provide. Atakupatia njia. Abaki kuwa mwaminifu. Jehova atakuguza na Jehova atakuinua. Kubadilisha kanisa haitakusaidia. Kubadilisha kuruka hapa na pale haitakusaidia. Kutoka kwa hii ndoa kwenda ingine haitakusaidia. Ni kumwamini Jehova. Baba aliye juu mbinguni atakupatia suluhisho. Baba anayeguza na Baba anayetuinua. Usimame kwa miguu yako. Baba anayetuwezesha kubeba misalaba yetu. Inuka tu na ule msalaba wako. Najua ako pale, najua yuko pale. Pengine ni jirani anayekuwazia ukufe, pengine ni jirani anayekuwazia watoto wako wafutwe kazi, pengine ni mtu ambaye ni mbaya. Beba huyo, beba huo msalaba, hata kama awe jirani anayeruka usiku na mchana pale nje, unamjua vyema. Beba ule msalaba, usikatae kama Mkristo. Yesu akaamua kubeba msalaba, akaweka kwenye shingo yake, akatembea akienda Golgotha, na utukufu wa Mungu ulijidhihirisha kwenye ule msalaba. Leo katika shida yako, Jehova aenda kufanya kitu ndani ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Patie worship namba moja mzuri tulivu, mimi mwenyewe nitaiimba, alafu Bwana atatuguza na Bwana atatuinua katika jina la Yesu Kristo. I pray for men of God kwamba tuamini misalaba iko, lakini tutaibeba. Sio hiyo msalaba ingine, lakini msalaba ni wanadamu usiku na mchana. Oh, ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba.
Wewe,
Imba, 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 imba.
wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Baba, ni wewe, ni wewe Baba. Yeah. Ni wewe, kimbilio langu ni wewe, ni wewe Baba.
Wewe.
Oh, ni wewe, tegemeo langu ni wewe, ni wewe Baba. Yeah. Oh, ni wewe Baba wangu, ni wewe, ni wewe Baba. Oh, ni wewe Baba wetu, ni wewe, ni wewe Baba. Ninamwomba mtu anayejua kwenda tu mbele za Bwana, funika tu macho yako kama unajua kuenda mbele za Bwana. Kama haujui, nitazame jinsi ninavyoomba. Omba kitu ndani ya moyo wako, mwambie Baba, niko hapa na kuhitaji, nachukua kila mizigo yangu, nachukua kila misalaba yangu ambayo wanadamu wamenichongea, ambayo wanadamu wamenipangia, ambayo wanadamu wanafikiria usiku na mchana. Leo hii naiwachilia mikononi mwako, utakayetuma msaidizi kunisaidia kusimama na hii misalaba, kusimama na kila hali katika jina la Yesu Kristo. Bwana aondoe kila sababu, Bwana aondoe kila hila, Bwana aondoe kila sababu inayoweza kuzuia ili usifanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Na Jehova atakusimamisha, Jehova atakutetea na Jehova atakuinua katika jina la Yesu Kristo. We love you Lord Jesus. Asante Baba wetu. Nataka niombe katika jina la Yesu Kristo. And I want to pray with people. I trust and believe every person has his cross. Matthew 16:24. Nasema chukua msalaba wako. Yesu alikuwa nabii, anajua kila kitu watu wanapitia. Ninakuona ukiwa na msalaba, ninakuona na ule mwingine, ninajiona yangu nimebeba, naona ile Yesu wamemchongea ako naye. Every person has his afflictions, kila kitu kinachomkula usiku na mchana. Paulo vimkula mguu yake katoa usaha, lakini alimwamini Bwana, neema ya Kristo ikatosha. Katika jina la Yesu Kristo. Nyosha tu mkono wako, nataka niombe, sababu Bwana akutembelee kwenye matanga ya Sara hii. Bwana akufanyie kitu kilichokuwa kigumu kiondoke, na Na Jehova akusimamishe, akupe utawala katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wetu, katika jina la Yesu ninalihimidi jina lako, nasema ni asante. Umetuahidi katika Mathayo 16:26, 24 kwamba tutwae misalaba yetu tubebe, e Jehova, tukuje kwako na tukufuate. Jehova, leo hii kila hali tunayopitia ngumu ndani ya maisha tunaiweka mikononi mwako. Hatutatoroka, hatutaepa, hatutazikwa, hatutapotea, bali unatutia nguvu kubeba misalaba hii ili tufike Golgotha. Si Jehova utukuzwe na Jehova uinuliwe. Si inua mzee huyu, inua mama huyu, inua kijana huyu, inua baba huyu. Asante e Jehova, hata kanisa hili linalopitia changamoto ninaliombea, litie nguvu, lisimamishe, achilia utawala wako, achilia kibali chako, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu naomba nikiamini, amen.